Ndugu wananchi wenzangu, kwanza niwatakie heri ya mwaka mpya. La pili, nimefurahi sana kuja tena Zanzibar katika kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mapinduzi! Tunapoadhimisha miaka 60 ya mapinduzi haya, kwanza tunajivunia maendeleo ambayo yamepatikana baada ya mapinduzi. Miaka 60 sio umri mdogo, na yako mengi tumeyaona. Watu wazima wanajua Zanzibar ya zamani na Zanzibar ya leo. Nichukue nafasi hii kuwashukuru Tecno Exclusive Store alika kuja tushuhudie moja ya maendeleo. Dunia ya leo bila mawasiliano hakuna maendeleo. Na mimi kama waziri wa mawasiliano na mawasiliano jambo la muungano, niko hapa kuwapongeza Tecno kwa uamuzi wenu wa kuja Zanzibar na kuweka huduma hii. Kuna kazi nzuri sana imefanyika na serikali zote mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Wamefanya kazi nzuri ya kuweka miundombinu ya mawasiliano. Tunayo minara, tunayo mikongo ya mawasiliano. Kuna kazi kubwa imefanyika. Sasa baada ya kazi hiyo, ili uwekezaji huo uwe na maana, ilikuwa ni muhimu sana wananchi wapate vifaa watakavyovitumia kwenye hiyo miundombinu. Ni sawasawa na kujenga barabara halafu kusipatikane vifaa vya usafiri kwenye hiyo barabara. Kwa hiyo wenzetu wa Tecno wametuletea hayo magari ya kuyatumia kwenye huo uwekezaji uliofanywa kwenye sekta ya mawasiliano. Ukiangalia takwimu, naibu katibu mkuu, maana ilani ya kwenu, ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba hizi simu janja, smart devices, hazijawafikia wananchi wengi. Wananchi wengi bado wana vitochi, wana simu zile ndogo ndogo zile, kwa hiyo wanaweza kuandikiana message, wanaweza kupigiana simu. Lakini leo mawasiliano yana zaidi ya kupigiana simu na kuandikiana message. Kwa hiyo serikali zote mbili kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM wameagiza wizara tunaoshughulikia mambo ya mawasiliano tuhakikishe tunatengeneza utaratibu, wananchi walio wengi wanapata simu janja au smart devices ili watumie huo uwekezaji uliowekwa, lakini pia wafaidike zaidi na swala la mawasiliano. Kwa hiyo nimekuja kwanza kupongeza kwa huduma hii kuletwa hapa Zanzibar, lakini kutoa wito. Wito wangu wa kwanza, wananchi wengi vipato vyao sio vikubwa. Ukimwambia aje alipe 300,000, 400,000, 500,000, 600,000 apate simu janja, bado hizi simu hazitasambaa vya kutosha. Kwa hiyo ni wito wangu mapema sana, wenzetu wa Tecno Exclusive Store na watoa huduma wengine wengi ambao wanauza simu janja. Duniani watu wengi wameshaondoka kwenye kuuza kwa keshi. Wekeni utaratibu, mtu aje alipe pesa kidogo, apewe simu yake, aendelee na maisha, analipa kidogo kidogo wakati anafaidi huduma. Tukifanya hivyo tutawasaidia wengi, lakini pia tutafanya biashara. Haina faida kuwa na biashara iko ndani ni maonyesho, si sawa. Kwa hiyo wito wangu, teknolojia leo inaruhusu, unaifunga kidogo ile simu, unampa mtu, anaendelea huko, anaitumia, halafu analipa kidogo kidogo. Wito wangu kwa wale watakaopewa huduma hiyo, ninawaombeni muwe waaminifu. Kama amekupa hiyo huduma, lipa kwa uaminifu, ili Huduma hiyo sasa isambae na maeneo mengine na mengine na mengine. Huu wito mkubwa wa kwanza, tunataka tuone tutekeleze ilani ya uchaguzi ya chama chetu kwa kuongeza kusambaa kwa vifaa vya kisasa vya mawasiliano. Dunia inakoenda leo, unaweza kutumia simu yako ukauliza bei ya hata ya samaki unaotaka kuuza, lakini unaweza ukaagiza bidhaa kutumia simu yako, ukaagiza kutoka Marekani ikaja. Lakini wale wanaopenda mpira, unaweza ukatazama mpira kwenye simu yako ya kiganjani. Kwa hiyo unaweza kufanya mambo mengi mpaka afya na mambo mengine. Lakini ili watu wapate hii huduma, nataka kutoa wito kwa wauzaji wote wa vifaa vya kisasa, wekeni utaratibu ambao watu watalipa kwa awamu ili waweze kumudu kupata hivyo vifaa. La pili, la tatu, mkija ndugu wananchi, mkija kuchukua kununua bidhaa, na waomba mdai risiti ili tumsaidie naibu waziri wa fedha na serikali kupata kodi yao. Hiyo kodi ndio itaboresha hizi barabara na miundombinu mingine. Tukifanya kwa pamoja inawezekana. Dunia inakoenda, tulipe kodi, timiza wajibu wako, na mwingine na mwingine, maendeleo ndivyo yanavyofanyika. Mwisho, pamoja na kuwapongeza kwa kazi nzuri, na watakieni kila la heri na kuwashukuru kwa uwekezaji mzuri mliofanya, lakini tunayatakia kila la heri mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tuendelee kuombea nchi yetu endelee kuwa na amani na utulivu. Napita na yaona maendeleo ni makubwa sana. Muungano na kwenyewe Rais Samia anafanya kazi nzuri, Rais Hussein anafanya kazi nzuri. Tuendelee kuwatia moyo na kuwaunga mkono. Ziko nchi hawawezi kukusanyika hivi kwa sababu hali imevurugika. Sisi ukiwa nacho unaweza usione thamani yake, kikiondoka ndio unajua thamani yake. Nataka kuwaomba na hasa vijana, tuendeleeni kuitunza amani na utulivu tulionao ili tuweze kufanya mambo yanayotuhusu, tulete maendeleo. Kazi ya serikali zote duniani ni kutengeneza mazingira mazuri ya wananchi kujiletea maendeleo yao. Hawa tungekuwa na vurugu, hakuna amani, kungekuwa na sera za ovyo, wasingekuja kuwekeza. Uwekezaji wao ni kwa sababu nchi imetulia, siasa imetulia, sera nzuri. Tuwaunge mkono, tuendelee kudumisha hichi ambacho tumekuwa nacho. Najua kesho tutakuwa tunasherehekea miaka 60 haya mapinduzi, tuyalinde, tuyatetee na kuyadumisha. Asanteni sana.